E bwana, hatimaye mama wa Matha Mwaipaja amemwaga machozi hadharani.
Kabisa, nimeona mahojiano yake na imenishtua sana, imeniumiza. Yani nilikuwa naangalia kwa kujikaza kwa sababu jinsi ambavyo mama alikuwa anaongea, mama mpaka ametoa machozi, analia na akionyesha kuumizwa na kile ambacho kinaendelea kwa mwanaye kwa hivi sasa.
Ndio. Unajua kikubwa ambacho watu walikuwa wanajiuliza ni kwamba je, ni kweli? Kwa sababu kubwa ambayo kwa watu ambao walikuwa hawafahamu ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili Matha Mwaipaja pamoja na mdogo wake ambaye ni Beatrice Mwaipaja, si ndio?
Martha. Yeah.
Imetokea sintofahamu baada ya huyu mdogo wake Beatrice Mwaipaja kutoa ushuhuda kanisani ambao umekuja kugusa hisia za watu wengi kwamba Matha Mwaipaja hamsaidii mama yake mzazi wa tumbo moja kwa lolote.
Kwa lolote.
Yaani hamsaidii kwa lolote, anasaidia watu baki, anaweza kawafungulia hata biashara, anawanunulia hata magari.
Yeah.
Alisema Matha Mwaipaja anaendesha gari la milioni 100, lakini sio kumsaidia mama yake. Lakini akaongezea akasema sio akili zake, namwomba Mungu amsaidie. Yaani lengo lake ilikuwa kama sio baya vile, lakini sasa imekuwa content. Na kwa vile imekuwa content, inabidi sasa mashabiki wajue kwamba ni nini kinaendelea.
Baada ya kile ambacho alikizungumza Beatrice Mwaipaja ama ushuhuda ambao aliutoa Beatrice Mwaipaja, wengi walimuona kama Beatrice alikuwa ana matatizo yake binafsi.
Yeah. Ndio.
Na nadhani hili limeenda mbali zaidi baada ya yule ambaye inasemekana ya kwamba ni mtoto wa Matha Mwaipaja kutoa majibu, yani kuzungumza kwa niaba ya Matha Mwaipaja.
Yeah. Yani hili bifu ni kama likahama. Lilikuwa kati ya Martha, ni kama vile ilikuwa ni Matha Mwaipaja na Beatrice pamoja na Matha Mwaipaja.
Yeah.
Lakini pale katikati kuna mtoto anaitwa Joan Matha Mwaipaja. Utata ulianza kwa sababu mitandao inataka majibu.
Yeah.
Mitandao inataka majibu kwamba kwanza alichokiongea Beatrice Mwaipaja ni kweli? Na kama ni kweli au kama sio kweli, ukweli uko vipi? Na vipi kuhusiana na huyu mtoto ambaye inasemekana kwamba ni mtoto wa Matha Mwaipaja, na mimi nilikuwa najua kweli ni mtoto wake.
Inasemekana.
Sasa mama amemwaga machozi hadharani na akafunguka ukweli wote.
Yeah.
Amehojiwa na amefunga vitu vingi sana. Na hebu tuanze kukumbusha baadhi ya vitu.
Kwa hiyo tumwamini Beatrice Mwaipaja baada ya mama kuwa amezungumza.
Kabla tujasema tumwamini nani au na hatuwezi kusema kwamba tumwamini nani, maana hata sisi wenyewe hatujui tumwamini nani.
Tumemsikia mama amezungumza, au na huyu mama wa kutengenezwa?
Lakini
Yeah.
tuanze kuwakumbusha mashabiki kwamba mama amesemaje.
Yeah.
Tuanze kwenye pointi ambazo mama amezizungumza. Cha kwanza, mama ameanza kwa kusema kwamba ukweli wa kwanza, pointi ya kwanza kwamba yule mtoto kwamba hao watoto wawili, kwa sababu kulikuwa na story mtandaoni watu wanasema kwanza yule mama, yani mama yake Martha, mama yake Beatrice, alisema sio mama yake Matha Mwaipaja.
Yeah. Sio mama yake. Mama yake Martha yupo na Martha anaendelea kumhudumia kama kawaida.
Walisema mitandao, unajua bwana, huku mitandaoni bwana hamnaga ukweli.
Yeah.
Ukweli unakuwepo endapo muhusika akiongea. Watu walikuwa wanasema Matha Mwaipaja mama yake na Beatrice sio mama moja. Lakini mama yake ni yupi? Tukajua mama yake labda ndo mama mwingine ambaye hayuko hapo, tukajua labda huyu mama yake labda, unajua anaweza kama mama mtoto mdogo wake, labda mama yake labda mwingine sio huyu, labda ni mama mdogo wake huyu, labda amemlea amemkuza.
Yeah.
Lakini mama amesema hawa watoto wawili ni watoto wake. Matha Mwaipaja ametangulia akamfuata Beatrice, tumbo hili baba huyu moja.
Moja. Moja. Na kwa maneno ya Joan jinsi ambavyo alizungumza, mara ya kwanza alivyokuwa anaendelea kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii, mimi nilidhani ya kwamba Martha na Beatrice wamechangia baba tu, yani kila mmoja na mama yake, lakini kwa kauli hii ambayo amezungumza leo mama, hapo ndipo ambapo nimeamini, kwa sababu mama amesema kwamba cha kwanza ambacho kimenipa uthibitisho kwamba kweli ni mama yake, kasema hajamzalia hospitali, kazalishwa na wakunga nyumbani.
Ndio.
Sasa inawezekanika vipi kwamba asiwe mama yake? Yaani yeye amemzaa Beatrice, hajamzalia hospitali, kamzalia nyumbani na wakunga, na kuna baadhi ya kina mama amewataja, akasema kwamba hawa ndio ambao walinisaidia wakati namzaa Beatrice. Umeona? Kwa hiyo kwa nini Joan anamsemea Martha?
Hapo kwenye Joan kwanza kuna maswali, si ndio? Joan ni nani, au sio?
Pointi ya kwanza, kwa nini pia vita imehamia kwa Joan? Au sio? Joan kwa nini Joan anaparuana na huyu Beatrice MWAIPAJA wakati yeye vita ile ilikuwa haimhusu?
Yeah.
Kwenye kitu ambacho amekisema mama mzazi, au sio? Alisema kwamba huyu mtoto, hao watoto wote ni wa kwake, na jambo la kwamba mama hasaidiwi na Martha MWAIPAJA ni kweli kabisa. Akasema kwamba pia kitu kingine ni kwamba ametoka nao mbali. Yani huyu mama anasema, huyu mama ukweli uko vipi? Anasema yeye hao ni watu wa Mbeya. Anasema Kyela kule ndo ambako alikuwa ameolewa. Sasa kule anasema kwamba ile familia baada ya mume wake sasa kufariki, familia ile wakasema sasa kama ni hivyo unyolewe nywele. Maana akinyolewa nywele anakuwa mke anarithiwa na mojawapo wa wanaume ambao kwenye ile familia.
Yeah. Ndugu zake na yule mwanaume.
Kwa sababu mwanaume si amefariki, ili yeye abaki kwenye familia.
Yeah.
Lakini huyu mama anasema yeye alikuwa ameokoka, imani yake inamkataza kurithiwa kwa sababu mwanaume wake amefariki.
Okay.
Kwa hiyo inabidi imani yake sasa labda inamruhusu yeye kuolewa na mtu mwingine. Yaani maana yake ni kwamba imani yake kuwa mke wa pili ilikuwa inakataa. Kwa hiyo alikataa kunyolewa nywele. Baada ya kukataa kunyolewa nywele, familia ile ikafanyaje?
Kamtenga.
Ikaimkataa, ikamwambia pia watoto wako hawana urithi kwenye familia hii. Kwa hiyo inabidi aondoke.
Ikabidi aondoke.
Ikabidi aondoke. Sasa akasema akaondoka akaenda kujitafuta. Kwanza akaondoka, walimnyima watoto Martha pamoja na Beatrice.
Okay.
Akasema familia ile ikaanza kumpa, akasema ikaanza kumpa yale madawa ya kienyeji, kwa maana ya kwamba si unajua vitu vya kimila ni vingi, kwa kuna madawa, kuna nini wananyweshwa, au sio?
Yeah.
Akasema kwamba baadaye familia ile baada ya kusema kwamba baada ya watoto kuanza kunywesha yale madawa na nini, watoto wakawa hawataki zile madawa, wakamwambia mamake, wakamwomba mama, sisi tunanywesha huku tuchukue, mbona umetuacha? Baadaye mama akaamua kwenda kuwachukua, akaondoka nao
Beatrice pamoja na Martha.
Beatrice pamoja na Martha. Akasema alivyoondoka nao akaenda kukaa kwa kaka yake. Kitu kingine ambacho kinakuja kuleta ugomvi tena kwenye familia yake mama huyo mwenyewe. Unajua alitoka kwa mume, familia haimtaki.
Yeah.
Amekuja huku kwa upande wa familia yake tena, familia ya mama mwenyewe huyo, familia tena ikaanza kumkataa kwa sababu anasema kuna nyumba ambayo iko mjini, nyumba ya kakake.
Ikamkata.
Yeye akawa anakaa hapo, anakaa na watoto wake, na kaka yake muda huo alikuwa yuko huko Mwanza. Sasa kipindi kile si hamna simu.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa tu na kaka yake, alikuwa hajui kama yeye anakaa pale. Na lengo lake kubwa ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa anataka aende nyumbani ili akamfanyaje, akaweze kuweza sasa kumsaidia mama yake, maana mama yake ashakuwa mtu mzima.
Okay. Yeah.
Lakini sasa ikaonekana kama vile ikawa changamoto, akakaa kwa nani? Akaamua kukaa kwa kaka yake. Akasema mivutano hapa ikawa hivyo. Kwa hiyo ile story ya pale kama alimalizia kwa mfumo huo, akasema kwamba yeye ana miaka mingi hajawahi kuonana na mtoto wake na hajawahi kwenda kwake. Huyo Joan ambaye sasa anadaiwa kwamba pia ni mtoto wa Martha, sio mtoto wake, na akasema hana mjukuu wa aina hiyo, kwa maana kwamba mjukuu mkubwa hivyo, yeye mjukuu wake ni moja wa kiume ambaye ni mtoto wa kiume wa Martha MWAIPAJA.
Ndio mtoto wa Martha. Okay.
Sasa hii story tunatoa mwendelezo kwenye video inayofuata.
Sawa, tutakutana baadaye kwenye video ambayo inafuata, lakini pia endelea kukaa karibu yetu zaidi kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa Tanza Live.
Tanza Live, enjoy your time.